Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo nakuletea exclusive interview inayoshangaza kidogo. Mbele yako niko na mzee ambaye ni baba yetu, ana umri wa miaka karibia 50 kama sikosei. Amemwacha mke wake wa ndoa na ameamua kumuoa dada wa kazi. So amazing sana hii, inastaajabisha, inafurahisha, lakini pia inahuzunisha pia. Sasa nikasema no, lazima huyu mzee nijaribu kuforce tuweze kufanya naye mahojiano ili tujue ni kwa nini alimuacha mke wake na akaamua kumuoa dada wa kazi. What's going on? What's going on jamani? Mzee, heshima yako.
Ah, nashukuru Mungu.
Kwema?
Kwema tu za siku.
Safi, hongera.
Naona umenitafuta tena.
Kwanza hongera, hujapokea hongera.
Asante sana. Nashukuru kwa hongera yako. Lakini ni nzuri tu kwangu, sio mbaya.
Maisha yanaenda.
Maisha yanaenda vizuri tu. Nashukuru Mungu. Naona kijana umehangaika, umenitafuta, umenipata tena.
Sasa umesema ni nzuri tu kwako, haina ubaya. Unamaanisha nini kabla tujaenda mbali?
Ni nzuri, yani nikiona maana kwamba mpaka tunatafutana hivi au tunakutana maeneo kama haya hivi, hakuna kitu kibaya nafikiri.
Nikahisi pengine unamaanisha ni nzuri tu kumfukuza mke wako zeni ama kuachana na mke wako zeni kumuoa dada wa kazi. Nikahisi pengine unamaanisha ni nzuri tu
Unajua, labda nikwambie kitu kimoja. Ndoa kama ndoa, yale ni maisha. Na maisha unapoishi huwa kuna kipindi yanaisha. Basi mimi nafikiri ndio ilivyokuwa imepangwa yaishie pale. Maisha yetu ya mimi na mke wangu mpendwa ambaye nilizaa naye, tuna watoto na tuna wajukuu wawili mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tuseme ni moja tu ya sehemu ya maisha tu hayo, kijana wangu.
ndio ukamuoe dada wa kazi.
Wewe hizi habari umezipata vipi kwanza? Maana umekuwa mtu wa mpekupeku sana wewe.
Lazima tupate taarifa.
Niseme kwamba kwa sasa hivi tena sio tena dada wa kazi.
Kwa sasa hivi
Sio tena dada wa kazi. Hakuna haja tena ya kuficha. Sasa hivi ni mke wangu. Na nimefunga naye ndoa sio siku nyingi. Ni juzi tu hapa kwa wiki iliyopita. Na wakati nafunga ile ndoa, sikufunga ndoa ambayo kubwa watu wakajaa, wakafanya masherehe na nini. Hapa nilikuwa ni ndoa moja tu ndogo tu ambayo ya asili fulani tu hivi, yani ya watu wachache tu.
sio tena dada wa kazi,
Sio tena dada wa kazi.
ni
Hiyo yote imetokea hivyo kutokana na sababu ambazo zilikuwa zimejitokeza.
mzo kwa nje ya uwezo wako.
Ndio maana yake.
Mzee wangu, umeamua kuoa dada wa kazi na kwa sasa umesema sio dada wa kazi tena, ni mke wako halali. Hii itashangaza watu. Nataka kwanza tujue nyuma huko kipindi ambacho bado unaishi na mkeo, ilikuweje ukawa umejiingiza kwenye mahusiano na dada wa kazi? Yaani ilikuweje kuweje ukajikuta umeingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na dada wa kazi, baadaye mambo yakawa mengi, kuna kipindi ulifumaniwa, mambo mengi, zenu ukaachana na mkeo, sasa hizi umemuoa dada wa kazi. Nataka tuanzie hapo. Ilikuweje ulivyoingia kwenye mahusiano na dada wa kazi? Ilikuweje?
Asante kwa kutaka kujua. Na hii itakuwa faida pia. Haya nitakayokuwa nimeongea hapa kwa jamii. Ilikuwa ni funzo kwangu na pia vivyo itakuwa elimu kwa watu ambao wanafuatilia kipindi chako. Nafikiri itasaidia sana. Mimi na mke wangu hapo tulivyoanza maisha yetu, tulikuwa ni watu ambao tunaoshabiana kitabia. Chochote kinachokitaka kwa mke wangu, fanya hivi, anafanya hivi. Naweza nikasafiri, nikarudi ghafla nyumbani, nikamkuta. Mke wangu alikuwa anashughulika kwa kila hali kama mke vile.
Lakini kuna kipindi fulani hivi kidogo mke wangu akawa ameingia katika makundi haya ya wanawake wenzia, haya makundi yao haya ya kina mama haya.
Makundi gani?
Haya masuala ya mikopo mikopo wakati mwingine. Mikopo mikopo hii, mashughuli mashughuli haya. Sasa yale kidogo yakaanza kubadilisha mwelekeo wetu sisi wa maisha wa ndani. Anaweza akatoka nyumbani mke wangu akarudi usiku pengine hata saa 4 za usiku. Na akirudi huko atakuwa amechoka kabisa. Tuende tukaingia kitandani sisi tukalala, bibi hata kitanda hakijatandikwa wala neti pengine haijakung'utwa kwa ajili ya mbu. Sawa. Na mtu atakuwa amechoka. Kwa hiyo inakopeni kama vile sasa mazoea sasa yakaanza taratibu, vile ambavyo nisivyovitaka sasa vinakuja vile ambavyo nisivyovihitaji katika ndoa yangu. Wakati mwingine unaweza kukaa nguo ndani kufua zimekuwa za shida. Sawa, tuna mfanyakazi wa ndani anafua. Nikajikuta mpaka wakati mwingine nafuliwa mpaka boxer yangu ya ndani. Wakati mwingine naweza nikarudi ndani na kukuta kuna binti wa kazi ndo anatandika kitanda. Vitu vingi tu alikuwa anafanya binti wa kazi. Na hata siku nyingine nakuwa na hamu ya kupikiwa chakula na mke wangu, sio binti wa kazi, chakula pike mke wangu nile ni enjoy. Nakuta chakula anachopika mke wangu na binti wa kazi tofauti kabisa. Binti wa kazi anapika chakula kitamu, mke wangu analipua lipua. Yaani kama vile kama amenizoea, yani maana yake. Ukimwambia bwana mbona chumvi imekuwa nyingi mke wangu wewe, mbona hichi kimezidi sana? Ah bwana wewe kula tu hivyo tu basi, kakunja miguu amekaa. Sasa vile vitu sasa akawa anaanza kujenga mwenyewe, anaharibu. Nimeongea sana, nimejitahidi sana, lakini naona kama anabadilika. Lakini sasa nikajikuta mbona humu ndani kuna huku naona kama kuna afadhali kwa huyu binti, anamzidi hata maarifa huyu mama, imekuwaje? Mimi ni binadamu. Sawa, ndio nimekuwa ni mtu mzima na hamsina kitu sasa hivi. Lakini moyo unakuwa hauzeeki. Uko vile vile ni kijana bado nadunda. Usinione hivi. Mimi pia nacheza. Tena nacheza ile namba kubwa ile kabisa, ile namba 9 ile mshambuliaji yule. Ukizuba kidogo tu imo kamba. Kwa hiyo nikajaribu kukaa naye binti yule, kumvuta kidogo kidogo. Ilikuwa sio kazi rahisi.
Dada wa kazi.
Ilikuwa sio kazi rahisi ile.
Kumvuta kivipi?
Kumvuta, nia yangu ilikuwa ya kimahusiano, lakini huwezi kwenda ovyo ovyo, unaweza kuja kuadhirika mzee mzima. Nikawa sana naanza kumnunulia vitu kidogo kidogo, mara akataka hichi, mara nataka simu kidogo kidogo, na kitumia tumia, umekipata wapi wewe? Akiuliza na mama yake, hichi nimeokota au nimefanyaje? Basi hivyo hivyo, lakini nilikuwa nikifanya mimi. Kumbe nilikuwa nikifanya vile, kuna watu wanaona, nikitoka naye kuna watu wanaona. Usione hivi, wewe unaweza kujiona uko peke yako, lakini kuna mkoto kama 10 wanakutazama wewe. Basi
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Utaendelea mbele kwanza. Nataka nipate explanation nzuri. Ulimtongoza vipi dada wa kazi? Licha ya kwamba ulikuwa unamnunulia vizawadi na vitu vya hapa na pale. Ulimtongoza vipi ikiwa wewe una mke wako na mnaishi naye ndani? Ulimtongoza vipi dada wa kazi?
ndio maana nilikwambiaje, haikuwa kazi nyepesi, ilikuwa ni kazi ngumu kidogo. Sikwenda kwa pupa, kazi nilifanya taratibu kabisa. Kwanza nilianza na ushawishi mdogo mdogo, kama ninavyokuambia bana, vijisimu hivyo vidogo vidogo, mara vijizawadi kidogo kidogo, na mwenyewe alikuwa akiona pale, wakati mwingine akiwa akitikisa kichwa kana kuonekana kama vile mama alichokuwa anakifanya kibaya. Kuna vitu vingine vinakuwa vya asili sana, siwezi kuvitamka hapa hadharani kujua nilimtongoza vipi. Wewe elewa tu kwamba nilijaribu kufanya tu ushawishi naye tu basi. Na siku yenyewe ya kwanza katika ushawishi wangu ni siku ile ambayo nilikuwa nimefumaniwa naye kule guest.
Mzee unatuvuruga. Mzee unatuvuruga. Turudi nyuma. Ulimtongoza vipi? Sawa, ulifumaniwa. Sasa nafikiri mpaka unafumaniwa ina maana tayari umeshamtongoza. Ulimtongoza vipi? Ulimwambia binti nakupenda, nataka nikuoe, na yeye majibu yake yalikuweje? Alafu ndo tutaendelea mbele.
Okay. Mimi sikumwambia pale kama nataka nikuoe kwa kipindi kile. Mimi nilimtongoza yule binti kama ni mahusiano tu ya kawaida tu. Sawa. Sikumwambia kama labda pengine mimi nakupenda, sijui nakuhitaji, sijui labda pengine sijui wewe utakuwa ndio mmiliki wa mundani, hapana.
Mimi nilifanya naye kama urafiki tu. Mimi nilikuwa kama ni rafiki yake tu kwa kawaida tu basi. Yeah. Kwa hiyo naye alielewa tu, alinielewa hivyo tu basi. Tulikuwa kama tuna mahusiano kama ya kiurafiki tu. Lakini mahusiano yetu yalikuwa kama yamejifunga ndani ya mioyo yetu kwamba nini ambacho tunataka tuje tukifanya hapo baadaye. Yeah.
Lakini yeye alijua kwamba unampenda.
Ndio. Alijua ni hivyo kabisa. Na mpaka tumeingia mpaka ndani kama vile mlikuwa tumekutwa. Sio siri, lazima niongee ukweli kabisa. Sasa hapa nikisema oh, sijafumwa naye, lakini kweli nilifumaniwa naye yule binti, siwezi kukataa. Na kile kitu kinachoongelewa hapa ni sahihi kabisa. Kwa hiyo ni kwamba alielewa nini tunataka tukifanya hapa baadaye. Unajua wakati mwingine macho nayo yanaongea. Ya, kwa hiyo ni hivyo ilivyokuwa ndugu yangu.
Sawa. Nataka turudi nyuma kidogo. Story ya mbele tutaendelea. Kuna muda umesema kwamba dada wa kazi alikuwa anapika chakula kizuri, lakini mkeo analipua lipua. Kweli kweli kweli, mzee wangu, mkeo ambaye umezaa naye karibia watoto 4 na mna wajukuu, inakuweje unaanza kuona chakula chake kinalipuliwa, zeni unaona cha dada wa kazi ni kizuri zaidi?
Ya, inaonekana kwa sababu hapo nyuma si nilikuwa ni mimi si ndio mlaji, sinajua. Kama hapa leo chumvi kidogo imekolea, hapa imepungua, hapa nyingi, hapa sawa sawa kabisa iko nomo. Lakini sasa kuna kipindi sasa ikawa sasa wakati mwingine nakula mpaka madida.
Dida ndio nini?
Yaani chakula ambacho kiko kama vile bokoboko vile, yani ule kama wali ule unakuwa hauivi, au kauki sawa sawa. Na ukisema mwanamke anakuwa mkali vile anavyotaka mwenyewe.
Ukapika mke.
Yeye katika amepika mke, ndio.
Akipika dada wa kazi.
Chakula kinakuwa safi kabisa, kitamu kabisa yani kwa kweli.
Akipika mke.
Ikawa sasa wakati mwingine sasa naombea leo niko kazini huko nasema leo chakula cha leo sipike mke wangu leo, apike hata dada wa kazi. Na ukirudi pale ukisikia kama kapika dada wa kazi basi unasema yes, leo unafaidi. Unafungua lile nani poti lile, sawa. Unapakua chakula kile. Tena wakati huo zamani mke wangu kama lile poti la chakula alikuwa ananipakulia mwenyewe, mke wangu anajua mume wangu kiasi chake cha kushiba ni hiki. Sasa utakuta yeye sasa wakati wa kufunga ile poti anakaa kule kwenye kochi pembeni kabisa na yeye na TV tu kule. Dada wa kazi ndio anakuja sana nipakulie chakula cha kujua kwa mzee, hiki chakula ndio kinatosha. Lakini cha ajabu alikuwa anapatia chakula anachopakua yule dada yule, nilikuwa nashiba yani nusu kwa nusu, yani sio kama nasema kama hichi ni kidogo au nimeshiba sana tumbo likawa limejaa, hapana. Alikuwa ananipatia kabisa kwa kweli, kusema kweli.
Dada wa kazi.
Ndio. Sasa tumeenda katika maisha, mke wangu mimi maji haya maji, kuna bomba yetu lilikuwa bafuni lilikuwa lipeleki maji juu. Inatakiwa ndoo ya maji nipelekewe na mke wangu. Mke wangu ndo alikuwa akifanya hivyo. Lakini sasa nikajikuta kuna kipindi kingine mpaka dada wa kazi naona nichukulia maji na nipelekee kule bafuni. Eh bana, hebu fikiria ndugu yangu, hata kama mkupo wewe, wewe unapaonaje hapo? Wewe unapaonaje hapo?
Namwambia tu mkeo ili arekebishe.
Nimeongea sana. Nimeongea sana. Mpaka siku moja nilikuwa nafuka naanza kumfukia mke wangu kwamba hii tabia itakuwaje mpaka dada wa kazi ananiletea maji humu ndani, lakini hajali wala hajali. Siku hiyo tena kumbuka tena samani kidogo. Nilikuwa nimevaa taulo. Nilikuwa nafoka mpaka bahati mbaya taulo ilidondoka, nikabaki na boxer basi dada, baba samani, pole baba. Yaani binti ambaye lakini sasa hivi haya mambo hayapo. Binti yule kilichotokea kimetokea. Baada ya kutokea ile fumanizi, nikajua pengine mke wangu atakuwa amejirekebisha, na tukaombana samahani, kila mmoja acheze nafasi yake.
Kwa hiyo kuna kipindi alikufumania.
Ndio
Kipindi kile tumekuja.
vile pale ndio
Na baada ya kufumaniwa mliamaliza.
tuliamaliza, tulikaa kama familia. Nikakaa naye chini, nikamwelezea mke wangu tatizo lake liko wapi. Akasema sawa mume wangu, nimekuelewa. Na kweli akatulia kama wiki moja tu hivi. Akawa sasa anarudia tena vile vile. Sasa
Lakini mkeo, kwa ninachokumbuka mimi, alidai ni kwa sababu yeye yuko busy sana na kazi ndio inakufanya wewe uchepuke. Na leo unasema ni alikuwa na mikoba mikoba, michezo, mikopo. Hii imekaje? Ukweli ni upi?
ubizi wa kazi nauelewa mimi. Kazi alizokuwa nazo kama nilivyokuambia hapa, mambo ya vikoba vikoba na wanawake wenzio kina mama. Tena nashangaa wakati mwingine wakichukua pesa zile huko na wenzie, sijui wanapelekaga wapi hao wanawake.
Ukichunguza pengine wanajenga huko makwao, hakuna hata mtu anayejenga. Sasa hii inakuwaje kwaje? Ni kwa kweli, yaani inaumiza sana, yaani inauma. Mke wangu kweli nilikuwa nikimpenda sana, lakini amebadilika mwenyewe kwa kusema kweli. Yaani maisha ndani amekuja kuiharibu yeye mwenyewe. Ameharibu. Wewe huwezi ukamwacha dada wa kazi karibu siku mbili nzima. Uko kwenye ubize tu na marafiki zako, si mmekwenda wapi, si mmeenda Morogoro, si mmekwenda mimi niko na binti wa kazi ndani. Wewe hivi kweli? Kweli? Haipendezi. Haya matatizo mengine jamani, hawa kina mama wanatafuta wao wenyewe huko kwa ume zao. Yaani wewe mwana mama unaonisikiza mimi, kama ukiona mkasa huu unaozungumza hapa umekutokea wewe, hebu kaa pembeni kwanza, jaribu kwanza kujitathmini wewe mwenyewe. Unakosea wapi? Kuna sehemu unakosea, alafu wewe ukiambiwa wewe unakuwa mbishi, uelewe, unasema hapana, na hii yote pengine ni dharau, sijui pengine mnatudharau sisi wanaume, si mnatuonaje sijui. Mnatudharau. Kwa hiyo bwana,
Sawa. Nataka kujua mkeo umemfukuza ili uoe dada wa kazi, ama mkeo ameondoka mwenyewe zeni wewe umeoa dada wa kazi?
naomba hapa tu leo ni muwazi tu moja kwa moja. Nasikia ndugu mtangazaji. Okay. Baada ya kutokea matatizo yale, nilikaa na mke wangu, tuliyazungumza, tukaona yaishe haya mambo. Dada wa kazi awe kama nafasi yake, achukue nafasi yake, naye achukue kama nafasi yake kama mke. Lakini baadaye nikaona kweli yule mama amejirekebisha kama siku mbili tatu. He, cha ajabu akawa ameshaanza kubadilika tena yale yale. Sasa kuna siku mimi niko ndani, nikawa nasikia kuna mzozo huko. Kelele, kuna nini? Nikatega sikio. Oh, na mimba. Sina nini? Haiwezekani nini? Nikaona hii sasa ishakuwa tabu. Anataka kumrudisha nyumbani kwao yule binti. Nikamwambia subiri kwanza, tutazungumza. Ni yangu nipate muda na dada wa kazi niongee naye. Nilivyombana akaniambia kwamba mzee, mimi bwana nina ujauzito. Siku moja ile tulikutana ile siku moja tu ile ile ndio ambayo imenibadilisha nini utaratibu wangu. Na mimi nikaona hii ni kweli. Kwa sababu mimi nakumbuka siku hiyo nilikuwa niko vizuri kidogo. Sawa eh? Kwa hiyo najua kabisa kama nini ambacho kilichokuwa kimetokea. Sasa mimi nikaona sasa huyu binti ashakuwa hivi. Na hili ni tunda, hili tunda lenyewe lishaanza kupevuka na lishakuwa zuri. Sasa mimi tena kulitupa hivi hivi bwana ndugu yangu inakuwa haiwezekani. Nikamwambia mama, mke wangu hapana, huyu hawezi kuondoka. Kama hivyo anavyokuambia kwamba ameshapata ujauzito tayari, utampeleka wapi huyu? Mimi nataka kujua ujauzito ni wa nani. Kama huwezi kujua tu hivi mwenyewe, kama siku atakayosema kama ujauzito wa nani atasema mwenyewe, lakini sio mlazimishe kama hivyo. Sasa siku moja nimekaa kama siku ya tatu hivi, mwanamke akabidi anikabili. Oh, mimi nachukua vitu vyangu, mimi naondoka, inawezekana nini, binti wa kazi umempa ujauzito, sina nini na nini nini. Nikajaribu kumsihi lakini hakutaka kunisikia. Ikabidi aondoke.
Aliondoka mwenyewe.
Aliondoka mwenyewe. Akatuacha pale karibu mwezi mzima na ule binti wa kazi. Sasa nikasikia habari zake huko alipo ndugu yangu. Kwa kweli wanawake hawa wakati mwingine wanawake wengine wanakuwa sio kabisa. Nikaona basi labda pengine ndio mwisho wenyewe wa maisha yetu mimi na yeye. Basi sasa mimi ni mtoto wa kiume vile vile, sawa. Na uwezo ninao, nikamchukua yule dada wa kazi baada ya kukubaliana naye kimsingi, tukaenda mpaka nyumbani kwao. Kule tukamkuta bibi yake, yeye ameshaalifiwa na baba yake na mama yake. Anaishi, yani amebakiwa na bibi yake tu. Basi tukaimaliza sisi kule, tukaweka ndoa.
Watu
Naye nikatoa mahali, nikamuoa, na sasa hivi yupo nyumbani naishi naye na ni mjamzito sasa hivi.
dada wa kazi amekuwa
Sasa hivi ni mke tena. Naomba tena asiitwe tena dada wa kazi. Sasa hivi ni mke wangu kipenzi.
tuseme
Ni mke wangu kipenzi.
kwa sisi tusiseme tena dada wa kazi.
Hiyo dada wa kazi ilikuwa ni zamani. Ukimwita dada wa kazi kama umemshusha, ukimwita dada wa kazi kama umemshusha thamani. Na sasa hivi hata ukimuona ameng'aa, sio tena kama yule. Karibu sana na kukaribisha nyumbani, uje uongee naye na umsikilize hata yeye mazungumzo yake, na ana ujumbe mkubwa sana kwa jamii.
Ndio.
Sawa, mzee wangu, mimi nataka kujua kitu kimoja. Kwanza natamani kujua sasa, tayari umeshamuoa dada wa kazi na unaishi naye kama mke wako. Kwanza mipango yenu ikoje?
Mipango yetu ni mikubwa sana na mipango endelevu. Kwanza niseme kitu kimoja, unajua mwanamke kama papai vile. Wewe mtoto wa kiume kwa mwanamke ni kama vile papai. Papai unavyopandwa, unavyoanza kukua mpaka matunda yanatoka na kuwa mabichi yale, mpaka yanapevuka, mpaka linawiva papai, mpaka linadondoka linaliwa. Lakini wewe mwangaliaji uko pale pale. Kwa hiyo mimi naona kabisa kabisa mpaka mimi nikija kufika 70, yeye 20 alikuwa nayo naye atakuwa na 40. Kwa maana kwamba atakuwa na uwezo vile vile sawa hata kunimudu mimi. Kwa maana kwamba maendeleo ambayo tulikuwa tumeyapanga, mwendelezo wetu ni mkubwa na tunategemea kufanya mengi tu. Na si hayo, tunategemea kama hivi kuja kupata watoto.
Lengo lako pengine ni upate naye watoto at least wangapi?
Mungu vile atakavyokuwa amejalia. Mungu atakavyokuwa amejalia. Kwa sababu gani? Mimi kwa umri niliokuwa nao, hata kama ningeweza kupata watoto, hata kama Mungu amenipa uwezo yani mkubwa sana wa kuishi miaka mingi, mtoto wangu sitamuona akiwa na miaka 50. Kwa maana kwamba kuna mambo mengi na miradi mingi tu ambayo itakayokuwa imewasaidia kuwasomesha nini na kuendesha katika maisha yao. Kwa maana kwamba wakipatikana wawili, watatu, wanne, watano, hata saba. Hiyo ni kazi ya Mungu tu yeye mwenyewe.
Sawa. Tayari unaishi na dada wa kazi kama mkeo, unaishi tayari na mmefunga ndoa kama ulivyosema. Natamani kujua sasa, umeona kuna utofauti gani kati ya yule mke wako wa kwanza na huyu dada wa kazi ambaye umemfanya kuwa mke wako? Utofauti ni upi sasa? Kumekuwa na utofauti gani?
Sawa, utofauti upo. Tena ndugu mtangazaji, utofauti uko mkubwa sana. Na mpaka naamini kwamba kweli mambo mengine kila jambo likitokea Mungu anakuwa na mpango nalo. Utofauti huu unauona sasa hivi kwa binti wa kazi ambao unanikumbusha miaka ile alikuwa nayo mke wangu kwa kipindi kile. Kama hivi utofauti wa kwanza ni mapishi. Jinsi anavyonihandle nikitoka kazini, nikifika nyumbani, mtoto ananivua viatu yeye mwenyewe. Kama nina jasho anachukua kitambaa, mtoto ananifuta futa jasho. Ananiuliza unataka kula, unataka kwanza kuoga? Ambavyo vitu hivi nilivimisi kwa muda mrefu sana kusema kweli. Kwa maana kwamba nini hata kama nina stress zangu nilizokuwa nazo huko kutoka kwenye shughuli zangu, kwa kweli yeye anazihendo, anazisolve tofauti na alivyokuwa mke wangu. Sio kama ninamponda, mkaanza huko kina mama huko kwenye vimeseji meseji vyenu huko vya kujicomment kwangu mimi mkaanza kuniponda. Hapana, kile nilichoeleza hapa jamani ni ukweli na uhakika. Halafu kingine nilichokuja kukiona ndugu mtangazaji, nimeamini kama kweli gari bovu inatakiwa livutwe na gari zima.
Ukimaanisha
Utanielewa tu taratibu. Nisikize kwa makini. Gari bovu ni vizuri zaidi livutwe na gari lilikuwa liko zima. Sasa magari yote mawili yakiwa mabovu ndugu yangu inakuwa balaa. Au gari zima zote zikiwa nzima, zote zile zikiwa mbili zote nzima, mnaweza mkasababisha ajali. Lazima gari moja liwe bovu, moja liwe zima ndugu yangu.
maana yako ni
Namaanisha kwamba umri niliokuwa nao na umri niliokuwa nao mke wangu, kusema kweli ananikimbiza sasa. Yaani ninakimbizwa sasa mpaka ile damu ile pale mpaka inachemka ile kwa kweli. Najiuta kama kweli ndio mimi yule yule. Kumbe jamani nimegundua kitu kimoja. Wakati mwingine sisi wanaume tunakuja kuonekana kama vile hatufai. Tunakimbilia kwenye madawa, nguvu sijui zimefanya, kumbe sio. Tuko vizuri zaidi. Kumbe hatuendeshi vizuri ndani, kule ndani hatuendeshi vizuri. Lakini kama kule ndani kule kuna na ufundi zaidi sana na tunaendeshwa vizuri, wala wewe usiweze kukumbuka sisi nataka nikanywe dawa za mitishamba, sisi kama hakuna kitu kama hicho.
maana yako ni ipi mzee wangu?
Utanielewa vizuri sana kabisa ndugu yangu. Nikiwa na maana kwamba umri niliokuwa nao na umri wa vijana ukichanganya unapata kitu kilichokuwa kipo sahihi. Yani maana yake sasa hivi na enjoy mahusiano. Ndio hivyo.
Sawa.
Lakini vipi kwa yeye huyo mkeo wa sasa ambaye alikuwa dada wa kazi, anafurahia kuona mko pamoja?
Nashangaa yule binti alisema kwamba yani atakutegemea mwenyewe kwa kweli, akutegemea, anafurahia sana na simuoni akichukia, ndio anafurahia sana kabisa, na anajua kwamba mashallah, yani kwa nini amechelewa kwa muda huo, lakini amenashukuru sana kwa kuja nyumba ambayo ilikuwa iko sahihi. Lakini laiti kama angepata na nyumba nyingine asingefikia hatua kama hii, lakini kaja huku basi pengine Mungu mwenyewe ndio alikuwa amemwandalia kwa hivyo. Kwa hiyo haya jamani, yote ni maisha tu. Haya ni maisha, msije mkanichukulia vibaya kwa sababu yule mzee bwana sijui imekuwaje, sijui akili zake sisi zimefanyaje, sijui hapana. Kama nilivyokuwa na matatizo hayo kwangu mimi hapa, na nyinyi pia vile na nyinyi mna matatizo yenu, lakini yangu mimi nimeona bora niweke wazi. Ili na nyinyi kama vile fundisho kwa waume zenu nyinyi, hasa kina mama na nyinyi. Muwe mnaangalia jamani waume zenu, mmekubali kuolewa basi natakiwa muwapende na mfanye vile ambavyo ndoa inavyotakikana. Mkifanya nje, ndio maana waume zenu wanakimbia, mara kutoka kachukuliwa kaenda huku, mara amekwenda huku, mara anakwenda huku. Sababu nyingine kubwa sana inatokana na nyinyi wenyewe.
Sawa. Au hisi kwamba pengine umerogwa, pengine kama ambavyo minong'ono ya watu nimesikia kwa majirani wanasema huyu mzee sio bure, kalogwa, anamwacheje mke wake akaoe dada wa kazi, sio bure, kuna uchawi umetumika. Hauhisi pengine labda utakuwa umetengenezwa, umerogwa?
Sasa kama hicho kilogo hicho nitakuja kukiona hapo baadaye, lakini mpaka sasa hivi mimi sijakiona kilogo chochote kile nilichokuwa nimelogwa mimi. Labda kama nimelogwa basi huyo mtu kaniloga vizuri.
Kuacha mke wako kuoa dada wa kazi, umerogwa vizuri.
Sasa kama hivi mambo yangu yanakwenda vizuri, alafu muelewe kitu kimoja, unajua mume wako sio ndugu yako na mke wako sio ndugu yako, ila mnakuwa ndugu pale endapo nyinyi mtakavyokuwa mmeshaibiana kitabia na kimaendeleo, ndio kwenye udugu. Lakini kama kuna utofauti, mmoja anataka hivi mwingine hivi, pale udugu hakuna pale.
Sawa. Vipi kuhusiana na watoto wako, familia yako kwa ujumla, wanalizungumziaje hili?
Hana cha kuongea. Kama mtu kama kucheka atachekea pembeni, kama kuguna mtu atagunia pembeni tu. Yule ni mama yao, wanatakiwa wamheshimu. Na kweli naona sijaona tofauti yote ile. Wakifika pale sema ndio hivyo tena, sijaona wakimwamkia. Heshima tu ile, wanapeana heshima kama kawaida, mama mama nini, basi wanangu basi. Lakini kusema ule ukweli, sijaona tofauti yoyote ile, labda pengine wakasirike wafanyeje, ile kweli ni mama yao. Muone bwana, na wale mimi ni baba yao. Kwa hiyo sijaona kusema kweli kuna utofauti wote kati ya mambo yalivyokuwa yametokea, hakuna kusema kweli. Heshima iko pale pale, sasa wanamheshimu na wanatakiwa waheshimu, wamheshimu, yule ni mama yao
Aliyekuwa dada wa kazi
aliyekuwa dada wa kazi. Na hata kwa yule dada yangu yule, sasa unaona kuna mkasa mwingine sasa. Yule dada yangu yule alikuja siku yule nani yule ile shangingi yule bonge bonge yule pale, yeye ndo nimetena naye tofauti naye mpaka sasa hivi.
hajapenda.
Hajapenda na wala nyumbani akanyagi na wala hataki kabisa kumsikia dada wa kazi. Kama sawa dada, lakini yule na wewe una maisha yako na mume wako vile vile, na yeye atakuja na kukuta matatizo katika staili nyingine ya kimaisha. Kwa hiyo yule tu peke yake yule kizabizabina yule bonge bonge yule. Yaani mimi nasema kizabizabina, na anaponisikia humu, anaponisikia namuonya au namshauri. Haya ni maisha, na yeye pia vivyo ana mume wake. Yanaweza kumtokea matatizo tofauti na haya, anatakiwa atii bila shuruti. Mimi ni kaka yake, awe na heshima na mimi.
Mzee, shukrani sana.
Bana, mimi nashukuru sana kwa kweli, kama jamii nimeikwaza, naomba jamani mniwie radhi sana, sina mabaya jamani, kusema kweli, haya ni maisha tu yalikuwa yametokea, na nashukuru sana kwa kunifuatilia ndugu mtangazaji, na si habari zangu unazipata wapi wewe bwana?
Tutaongea.
Nashangaa umenivamia tu ghafla tu hapa tu bup.